Riadha ni mojawapo ya mashindano yaliyo na umaarufu mkubwa ulimwenguni. Lakini riadha si riadha kama hamna wanariadha, uwanja, maafisa wanaosimamia, vifaa na hata mashabiki. Leo hii kurunzi yetu inamulika hiki kifaa. Hii ni bastola ambayo hutumika kuanzisha mbio tofauti.
Hii bunduki imetengenezwa kwa minajili ya kuanzisha mbio kitengo fulani. Wakati wote ule ambao unataka kuanzisha, hii bunduki ndio hutumika kueleza wale wanariadha kuwa wakati wa kushindana umefika.
Bastola hii katu haitumiki kama silaha ya kujilinda na adui.
Imetengenezwa kwa minajili ya kuanzisha mbio peke yake.
Huwa haitumii risasi, huwa ni nini kile kinalipuka?
Ni risasi. Risasi tuna aina mingi, kuna kubwa, ndogo, aina yote. Lakini risasi ni salama na ni ya kuanzisha mbio peke yake. Haitumii kwa vita, haitumii kudhuru ama kuua.
Lakini ndio uwe mtaalamu wa kuitumia, hauna budi kupata mafundisho, na wakati fulani isipotumiwa kwa umakini husababisha madhara.
Ukilengesha mwenzako karibu na hiyo bunduki italeta madhara. So sio salama kama itatumiwa vile ambavyo inatakana kutumiwa.
Na je, huwa inatumiwaje?
Unatayarisha wakimbiaji wako wakiwa tayari, wanajua wanaenda kushindana. Kila mtu amechukua position yake mahali ambapo atakimbilia. Unaenda unawaambia mko tayari, alafu unapeana command ya kuwa kuweni tayari. Unawaambia on your marks, wanaenda kwa vile mark yao mahali imewekwa, alafu unawaambia set. Wakati unawaambia set, hii bunduki huwa unainua juu kwa minajili ya wale timekeepers waweze kuona wakati ambapo watafinya ile saa iandamane na hiyo bunduki. Hiyo bunduki vile nimeinua namna hiyo, wakati nitakapopiga kuna flash ama kuna ile miali ya hiyo risasi ambayo itatokea na wataweza kuona, na ndiposa mchezaji atakimbia, atakapomaliza atapewa ile time yake ambayo ametumia kwa hiyo uwanja.
Katika mashindano ya kimataifa haitumiki bastola moja.
Kuanzisha mchezo mzuri ambayo ni ya hadhi ya kimataifa mpaka tuwe na bunduki tatu. Wakati unaona starter amesimama mwenye bunduki, huyo sio starter peke yake. Kuna assistant starter na kuna two recallers ambao wako na bunduki. Wanaweza kuona makosa wewe hujaona kwa mchezaji, ana haki ya kusimamisha hiyo race ama kuanzisha upya.
Kwa sasa inatumika hii ya elektroniki ambayo hutoa sauti na moshi, na ilihalalishwa kutumika wakati wa mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2012 jijini London. Inaaminika kwamba bastola hii ilianza kutumika miaka ya 1800, wakati huo wafugaji wa farasi maarufu cowboys waliitumia kwenye mashindano ya farasi. Miaka hiyo ilikuwa inatumia risasi ambayo ingeua kabla ya kubadilishwa na kutumia risasi hewa. Kabla ya hapo, hata hivyo, kulikuwa na matumizi ya kamba. Aidha, inakumbukwa miaka kadhaa iliyopita shuleni, wakati wa riadha, anayeanzisha mbio alikuwa anatumia mbao mfano wa viganja vya mikono kutoa sauti kama ya makofi. Ndiyo bunduki ambayo inatumika katika mashindano yoyote ya riadha, iwe hapa nyumbani na hata katika anga ya mataifa, yawe ni mashindano ya kuwania ubingwa wa Afrika, Jumuiya ya Madola, mashindano ya ulimwengu na hata mashindano makubwa kabisa ya Olimpiki. Bunduki hii ndiyo hutumika kabisa kuanzisha mbio. Hiki ni kifaa ambacho kwa kweli sio silaha ya kuua, hii ni kuanzisha tu mbio, watu waende wavune medali, iwe ya shaba, iwe dhahabu, iwe ya fedha. Huwa ni on your marks, set. Unasikia imefyatuka, alafu wanachomoka wanakwenda kupambana moja kwa moja. Yoshua Makori, NTV, Kurunzi ya michezo, uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, Nairobi.